Tunda ujue mimi kashakuwaga mtu wangu way back sana, yani siwezi jua zimefikia wapi.
Tunasema kupasha vipolo pengine. Pengine tunapasha vipolo.
Yani hata yeye mwenyewe ukimuuliza labda kama ana ukweli anaweza kukwambia, ila way back.
Dondosha.
Free boy, bwana Joseph Mvule. Yule mtoto mzuri au sio Amber Lulu, mtoto mzuri ikitokea nini nini, yani unyama tu, hamna noma, salute yani.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ya Choche ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo unakutana exclusive interview ambazo zinahusu entertainment ya Tanzania. Emba Boshen kwenye motion, we take over. Mzee uko poa?
Kama kawa niambie mzee.
Ile ile.
Kama dawa, si unajua ndo zetu.
Free Boshen. Sikia kwanza Free Boshen tulianza kuona cover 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 cover, lakini project Free Boshen kwanza ni nini kwa ambaye haelewi kuhusu Free Boshen?
Yani maana free Boshen, yani kuwa nimekuwa free. Yani ndo hadi ngoma yenyewe nimeona itwe Free Boshen, mimi nimekuwa free, yani Free Boshen ya man. Yeah.
Sawa, tunaamini tunajua hapa katikati kulikuwa na story ambazo zilikuwepo kuhusu situation ambayo ilikukuta Boshen, lakini ilikuwa tu ni story ambayo watu wanazungumza kwenye mitandao wapi na wapi, lakini ilikuwa hamna ambaye ana ule ukweli wa kile ambacho amekutana nacho Boshen. Uhalisia na ukweli wa kile ambacho kilikuwa kimekukuta ni nini?
Da, yani uhalisia kwa kitu ambacho kimenikuta, yani ni changamoto tu za maisha ambazo unaweza hata wewe ukakutana nazo, sio? Ila sasa kikubwa nisingependa kuzizungumzia sana hapa, au sio bwana? Hapa mimi niko napenda nizungumzie sana my new project, au sio bwana? Na vitu kama hivyo hapo, sio?
Emba Boshen, kuhusu project sasa zile ambazo zinahusu wanao B.O.B Micharazo na nini kwenye Free Boshen, pia tutegemee kuona hizo project kwa sasa.
Yani B.O.B ujue kwangu mimi ni kama family ambayo imenilea, sio? Kwa hiyo sasa kuhusu B.O.B mimi sio msemaji sana B.O.B, lakini B.O.B ujue wapo chimbo wanajipanga, sio? Wale ujue sio watu wazuri, sio? So unajua wakija ujue yani god damn it, yani watu wakae tayari kusikiliza B.O.B wanakuja. Still familia yangu bado nipo nayo na nipa support. Yani hadi unaponisikia kwenye mic zako hizi ujue kukosa B.O.B mimi nisingekuwa Boshen, kutoka na mimi jina langu lenyewe limetokea kwenye B.O.B, sio? Au sio? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo B.O.B wapo na mimi pia mtaendelea kunisikia kwenye B.O.B kama B.O.B wakija na kazi mpya, yani hivyo. Ila kwa sasa hivi nipo na project yangu like solo artist, au sio bwana? Free Boshen hapo ndo nimeiachia. Kwa watu wangu wakae tayari kunifuatilia, kuna ma project mengi kama solo artist Emba Boshen hivyo, yani kuna ma project ya kutosha. Yani naomba attention, watu attention nahitaji kubwa sana.
Mizigo ya kutosha.
Tanzania nataka niwaaminishe kitu Tanzania, yani hivyo yani.
Nataka kujua kitu Boshen, na imani pia yule ambaye anatuangalia sasa hivi atatamani kujua kwenye project za Nyandu Tozi, hata project ambayo Emba Boshen hajahusika kwenye hiyo project, lakini Emba Boshen lazima Nyandu aihusishe. Kuna kitu gani ambacho fans hawaelewi kati ya Boshen na Nyandu Tozi?
Mimi sidhani kama fans hawaelewi kitu kati ya mimi na Nyandu. Fans wanajua mimi na Nyandu tupo style gani.
Yaani project unakuta hata hajahusika kabisa Boshen, lakini utasikia lazima mule ipite kwenye ngoma.
Yani hiyo love kutoka kwa brothers, hiyo kutoka na mimi ujue. Yani ndio maana yani sijui nirudie tena kutoka na umeona hii Boshen yenyewe Emba Boshen. Yani Nyandu Tozi yupo nyuma yangu anahusika, B.O.B inahusika. Kwa hiyo yani blood ile, yani lazima mimi anitaje kutoka na anataka tuende mjini pamoja.
Sawa, wakati umetoa Free Boshen Emba, wakati project ina siku moja tu imetoka na ilikuwa ni muda, yani ni late sana, kama saa 8 hivi au saa 9 usiku, cover ya ngoma yako ilikuwa posted kwenye Instagram ya Amber Lulu. Stories zikawa nyingi sana. Kwanza, kwa nini ile post ilikuwa saa 8 saa 9 za usiku? Watu stories zikaanza bwana, inawezekana Amber walikuwa viwanja wakaona bwana sasa tushawaka, hebu tuweke ngoma, tuweke ngoma huko. Ilikuwaje? Lakini pia asubuhi saa 4 saa 5 kama Amber alitoa ile post, mazingira gani ambayo ile post ilipostiwa? Amber ni mshikaji wako sana najua. Saa 9 za usiku mzee tunaposti kazi.
Sasa ujue kikubwa kwenye kupost, ujue kuna mtu mwingine ujue huwezi kumpangia kwenye akaunti yake kutokana na password anamiliki yeye, sio? Kwa hiyo sasa anaweza akaamua sasa hivi kutokana na Amber, mimi mshikaji wangu, yani si unajua, yani mshikaji wangu, si unajua zile tuna meet sehemu nini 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 sana yani Unyamwezi. Kwa hiyo sasa Kwenye kupost kitu changu mi Amber namba yake ninayo kwenye simu yangu, kwa hiyo ni vitu ambavyo si unajua lazima ushare, yani una share na watu kwenye ambao una namba zao, sio unajua. Kwa hiyo sasa ikajikuta nayo imeshare kule, kwa hiyo labda na yeye amefeel love nini unyama amepandisha. Sasa kuja kuitoa sasa huko huwezi jua sasa kama kuna mtu alikuwa anachungulia akaunti yake nini, akamwambia bwana
Dondosha
Freeboy bwana Joseph Mfule.
kwenye kuposti pia. Sasa raia wanakuhusisha Boshen kwamba inawezekana ulishikua umeshika simu ya Amber na wewe mwenyewe itakuwa ndio uliposti ile posti.
Sasa bwana
Sababu story pia naambiwa ni watu ambao mna hang out sana kwa sasa hivi.
da, yani kwenye kuposti sasa hapo mimi sina comment, ila kwenye kuhang out ni mshikaji ambao huwa tunakutana sehemu tofauti tofauti nini, si unajua yani sister do nini vile yani hapa.
Story ambazo zinakuwepo zikikuhusisha sasa kwamba Amber huenda ukawa na date naye, huwa unazichukulia?
Kudate naye yule si mwanamke, inaweza ikatokea labda leo siku tume kwenye kuball nini, ikatokea labda tukadate nini, afu hivyo yani unyama yani.
Unyama kabisa.
Unyama kabisa.
Ni matamanio yako siku moja kama ikitokea fresh tu.
Da, sasa yani nakwambia yani cha msingi yule mtoto mzuri au sio Amber Lulu, mtoto mzuri ikitokea nini nini, yani unyama tu, hamna no salute yani.
Salute.
Hivyo yani hivyo.
Kwa jinsi ambavyo nafuatilia wasanii wengi wa michano wale watu wa ngumu zaidi, ilikuwa ni vigumu sana kusikia story ambazo zinamhusu mtu wa ngumu na mahusiano ya kimapenzi, lakini this time kwa Emba bwana, moto umekuwa ni mwingi, speed imekuwa ni nyingi, tunasikia Tunda bwana Emba Boshen anajiweka pale. Hizi story zote unadondoshewa wewe mizigo yote mzee wangu, ni kweli?
Da, ujue narudia tena, ujue sisi ujue wanyama hao wote unaowataja nao ujue basi sister du afu peace kabisa yani za kueleweka, au sio bwana? Kwa hiyo sasa katika vitu hivyo hapo huwezi jua mimi si nigga bwana Jaru, au sio bwana Jaru, je, of course ujue lazima awe karibu karibu na watoto wazuri kama hao, sio? Yeah man.
Story za wewe kuhusishwa kwenye mahusiano pia kuwa na Tunda ushazisikia na, lakini pia na Tunda mwenyewe ashakwambia kuhusu hicho kitu.
Da, sasa hizo story ujue, ila kikubwa nakwambia yani da Tunda ujue mimi kashakuwaga mtu wangu way back sana yani way back.
Tunaongea kitambo hicho kabla sisi wengine pengine hatumjui tu.
Yani hata yeye mwenyewe ukimuuliza labda kama ana ukweli anaweza kukwambia, ila way back ndo alikuwa mtu wangu, sio? Ila sasa kama story zimeamka tena muda huu siwezi jua zimeamkia wapi sasa.
Tunasema kupasha vipolo pengine. Pengine tunapasha vipolo mzee.
No, hizo stories sijui zimeamkia wapi, ila hivyo yani unyama yani.
Emba, this time una comeback ambayo umekuja na Free Boshen na nini, fans wanakupokea na nini. Ukikaa ukitazama game ya Bongo Flava, unahisi kitu gani sasa hivi unakihitaji sana kwenye mziki wako?
Da, mi kitu changu kwenye kikubwa ambacho nahitaji kwenye muziki wangu, kwanza nahitaji sana support ya mashabiki, sio? Yaani huo ni mtaji mkubwa sana, nikiupata huo tu yaani kwangu mimi naona kama nitakuwa nimemiliki mabilioni. Alafu hivyo vitu vingine vitafuata kikubwa, alafu pia inacho yani kujuana na watu nini nini vitu hivyo, yani ndio ambavyo na wish nijuane na watu tofauti tofauti ambao wengine sijuane nao hivyo, yani na wish vitu kama hivyo.
Sawa, ni mieyusho gani ambayo huwa unaiona kwenye game ya Bongo Flava alafu upendezewi nayo?
Sasa miayusho hiyo da, ya, labda sijui nikwambieje, labda miayusho ambayo nione da, kuna mtu fulani unajua anafanya muziki afu mtu kama yani sio mkali wala nini, lakini yeye kutokana na kaonekane nini kwa pisi zake huko hivyo, yani ndio mimi naona miayusho, lakini sio ni miayusho hivyo tu yeah.
Kwenye hawa marapa wapya wapya wa miaka mitatu minne, unaamini wengi wao ni wapo tu, ni majina tu yamewapeleka mjini na sio
Amna hawa marapa wapya, umeona kama mimi nimefanya na janja lile pale ya Nglunya.
Young Lunya.
Sasa mimi katika marapa wapya ambao nawaaminia, yule dogo yule pale namba moja kwangu, sio hivyo yani.
Young Lunya.
Young Lunya unyama mwanangu over.
Sawa, tumemweka pia Adamu Mchomvu kwenye ile project. Kwa nini Adamu Mchomvu?
Sasa ile project kipindi inaanza ile, tupo studio, Adamu alikuwepo, sio? Kwa hiyo sasa mtu akishakuwepo, unajua kwenye kufanya fanya zile mtu anaweza akasikia na yeye, Adamu mwanangu kama vipi na mimi hata niishi humo. Nikamwambia sasa mwanangu huo unyama sasa.
Humu tunaishi sasa. Wewe ili goma likitoka ili tutalipa jina ambalo hadi wewe mwenyewe litakuwa linakuhusu. Kama hiyo Free Boshen, hata Adamu mwenyewe ujue of course anapenda kufanya featuring na wasanii lakini hapati chance hiyo. Sasa kwenye ngoma yangu mimi nimeweza kumweka kufanya featuring msanii wa kwanza mimi kumshirikisha Adamu Mchomvu, au sio bwana? Kwa na yeye ikawa free, amesikika kwa watu wake, amefikisha salamu sio kwa watu ambao amewalenga kuwafikishia sio.
Emba, hapo mwanzo umeniambia kwamba B.O.B Micharazo hapo chimbo na saa yote maninja watafufuka, au sio? Lakini kuna story sometime unakuta wale wawana sasa wana Instagram, si unajua bongo bwana wa Tanzania kwamba bwana inawezekana kina Baisa pia Babylon wanawainua vijana alafu wanawaachia njiani hivi kama wanapita kushoto na nini. Ukweli wa hii pia upoje? Lakini relation ya Emba na watu kama kina Baisa, najua Nyandu mwanao sana lakini turudi kwa Baisa Babylon.
Babylon umeona, yani hata ukitembelea kwenye Instagram page yake, yani ni mtu ambaye na release ngoma amepost first up, mdogo wangu angalia nipo kwenye ma interview nini, anapost, napata support kubwa sana kutoka kwake Baisa. Yani bro, much love bro. Yeah. Yeah, hivyo yani.
Siku hizi kuna style moja wanasema pisi kali. Mademu watatu maarufu ambao Boshen anaamini ni pisi kali, japo anaziona tu kwenye mitandao ya kijamii.
Bana, peace kali ambazo naziaminia.
Tatu tu za faster faster.
Yani hapo wa kwanza nitakutajia kwanza Irene Uwoya, au sio bwana, ambaye peace ambayo naiaminia. Wa pili Jackie Wolper, au sio bwana. Watatu Madam, au sio bwana, Madam Sepetu, mama yangu.
Masepenga.
Hivyo hizo pisi za pisi ambazo town ukizitaja hizo pisi lazima unakopo ume make sense, sio?
Hizo tatu tuongeze bonus mbili.
Bonus nyingine
Tuziongeze mbili ziwe tano.
yani mimi najua sasa hapo, sikiza, kuna pisi nyingine ambayo nakutajia Sapna Filozi, sijui kama unaijua hiyo. Hiyo pisi nayo, au sio bwana? Tunda pisi kali ambayo nayo ipo hivyo yani.
Sawa, ndo pisi zako tano hizo Emba Boshen kwenye motion, au sio? Nataka nifahamu kwenye msanii kulikuwa na siku hizi nadhani sioni sana hicho kitu, lakini zamani ilikuwa wasanii wanaofanya mziki wa kuimba walikuwa wanapenda sana kushirikisha wasanii wa kuchana. Yaani kwenye ngoma ya kuimba lazima umsikie mtu wa michano amepita. Boshen akikaa akiwatazama wasanii ambao wanaimba kwa sasa hivi ambao anahisi hata siku imetokea dude limefanywa, sawa tu unateleza naye, ni wasanii gani watatu?
Da, yani I wish yani kama siku nikitaka kufanya collab na Harmonize, au sio bwana? Au sio bwana? Mario, hata Platinum pia, yani unyama sana, yani nitakupo nembo yangu itakuwa imefika mbali sana nikifanya nao watu, sio? Yeah man.
Emba, umeniambia kuna Harmonize, kuna Mario, kuna Diamond Platnumz. Nataka kufahamu kitu cha tofauti cha mmoja mmoja, yani kitu cha tofauti cha Harmonize, cha Diamond na cha Mario ambacho unahisi kila mtu ukifanya naye collab kutakuwa na kitu chake tofauti.
Ujue kila mtu ana impact yake pale, au sio bwana? Harmonize ana sound yake, Diamond ana sound yake, Mario ana sound yake. Sasa mimi katika style yangu ambayo nimeona na si unajua Jaruu, sio? Yaani wale watu nikikaa nao itakuwa unyama siku moja. I wish, ila inawezekana. Yeah man.
Sawa, tupo na Free Boshen, lakini speed kazi zinatakiwa sana, na umesema mawe yapo sana. Baada ya Free Boshen tutegemee nini Boshen?
Yaani hapo hii ngoma nimerelease mwezi, I mean wiki kama mbili zilizopita, au sio bwana? Sasa kuna project ambazo zinafuata kutoka MJ Record pale kwa Makochari, au sio bwana? Salute bro. Yaani zipo za kutosha. Yaani hapo wategemee after uchaguzi, yani tukishamtaja tu Magufuli kutokana president anajulikana, akitajwa tu na mimi huku naachia. Yani napandishia, akitajwa Magufuli na mimi huku naachia. Hivyo yani project zipo za yani za kibabe, yani hivyo nawaaminisha watu wangu wakaya attention hivyo yani.
Hivyo.
Watu wana fake sana siku hizi Boshen. Ukienda Instagram utakutana na Emba Boshen fake, ukienda YouTube utakutana na channel fake ya YouTube. Shabiki wa kweli ambaye anataka kuwa karibu na Boshen kwenye mitandao ya kijamii, Instagram wapi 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 anapatikanaje?
Yani kama wewe ni shabiki yangu, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Emba Boshen 27 na kufollow account yangu ya Instagram 77 Boshen, au sio bwana? Utakuwa umetisha, utakuwa unyama sana yani. Hivyo yani. Na yani hivyo yani unyama mwingi ndio unakuwa umo, yani umo ndo tunatisha unyama mwingi. Yeah man.
Kimbiza.
Umo.
Boshen, nakushukuru kwa time yako bro.
Na mimi pia nakushukuru, au sio bwana, kwa support yako kama hii ulionyesha. Yani nakushukuru bro sana.
Kanyage kanyage kama tope.
Kutoka na hii hapa hii sasa hii ndo imeanza yani. Yani kama ndo nanili, yani jibwa ndo limefunguliwa kwenye banda, ninatakiwa kuna nili sasa hii hapo watu hivyo yani balangu. Salute sana. Over. Salute.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.